Steve Nyerere huwa anaandamwa sana kuhusiana kwamba mara nyingi yeye huwa anajiweka kipaumbele hasa kwenye misiba tofauti tofauti ambayo inatokea hapa Tanzania. Na basi mara nyingi watu huwa wanamdisi sana, hasa wasanii wenzie, lakini pia na watu ambao wapo karibu naye hasa kwenye sanaa, lakini pia na upande mwingine pamoja na mashabiki zake huwa wanamlaumu sana, na ili iweza kutokea na kufululiza baada ya kuonekana yupo kipaumbele katika misiba mbalimbali ambayo ilikuwa inajitokeza, basi wasanii wenzie mara nyingi huwa wanamkejeli na kumkebei katika mitandao mbalimbali, lakini pia na vyombo mbalimbali wakimsema kwamba ni mrafi na anajiweka kipaumbele katika misiba ili aweze kula rambirambi. Kwa hiyo hata hapa kufuatia msiba wa Reginald Mengi, ameonekana msanii mwenzie ama mchekeshaji mwenzie, lakini pia na mchungaji mkandamizaji Masanja, ambaye kwa sasa hivi kama mnavyofahamu ni kwamba ni mchungaji na tayari huwa anaimba pia hata nyimbo za injili mbalimbali ambazo zipo katika mfumo wa comedy, na anaendelea kufanya vizuri na ngoma yake ambayo inaitwa Hii. Basi Masanja amekuja katika ukurasa wa Instagram na akaonekana kama kumkebei Steve Nyerere kufuatia msiba huu hapa wa Reginald Mengi kwa kuandika kwamba Kamwene, ndugu yangu wa Iringa, naomba kujua utaratibu. Steve Nyerere. Akawa amemtag mara mbili hivi na ikawa inaonyesha kabisa ameweka pia na emoji za kejeli fulani hivi. Basi Steve Nyerere amekasirishwa na kitu hichi hapo, naye kuja katika ukurasa wa Instagram pale kwenye comment section na kuandika kwamba bahati nzuri na kuheshimu, lakini ukitaka nikuvunjie heshima naweza baba mchungaji. Narudia, na kuheshimu mkandamizaji, nadhani unanidhihaki. Hayo ndiyo akaweza kuiandika Steven Nyerere katika ukurasa wa Instagram, ambapo Masanja Mkandamizaji ameweza kuandika maneno yale kama ya kumkebei Steve Nyerere. Na ukizingatia ni kwamba Steve Nyerere ni kutoka Iringa na ndiye huwa anakuwa na kipaumbele sana cha kujiweka mbele zaidi katika misiba. Kwa hiyo hapa pia Masanja naye alitaka aweze kupata utaratibu kutoka kwa Steve Nyerere, kwa sababu ndiye anaonekana huwa anapata ukatibu lakini pia na usemaji mkubwa katika misiba mbalimbali ambayo inatokea hapa Tanzania, hasa katika tasnia ya burudani, ila katika tasnia ya habari na penyewe huwa anagusia, lakini kwa upande huu hapa hivi sasa mara nyingi watu wameweza kuwa wanamkemea mara kadhaa hivi asiwe na kuwa anajiweka kipaumbele kujisemea semea na vitu kama hivyo hapo. Basi ndio sababu ambayo imepelekea mpaka leo naye aweze kufakamiwa na Masanja Mkandamizaji, alafu naye akapaza sauti kwa kumkemea Masanja asirudie kitendo kile cha kuendelea kumdhihaki. Basi hayo ndio yanayoendelea juu ya msiba wa Reginald Mengi, na tutaendelea kuyaona mambo mengi zaidi kufuatia kifo hichi hapa cha mtu huyu mkubwa zaidi katika taifa hili hapa, na tumeona watu mbalimbali wakiwa wanatoa maneno yao wakimuelezea jinsi gani walivyoweza kumuelewa, na Steve Nyerere pia naye ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kutoa maneno kuhusiana na Reginald Mengi. Nitaendelea kukufikishia habari zote ambazo zinatokea sehemu yote, na basi kufuatia hila hapo ni vyema tuweze kubofya button nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video hii hapa, kisha bofya alama kengele ili uweze kupata notification kila unapoweza kuingia video mpya. Asante.